E bana, moja kati ya story ambayo ipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Malaika. Malaika huyu mke wa Ricardo Momo, lakini sio mke wake tena. Unajua Ricardo Momo alishazungumza kwamba tayari wameachana, kwa hiyo kila mtu sasa hivi anafuata mambo yake, issue zake. Sasa najua watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana, na nilikusogezea tu kukuonyesha muonekano wa huyu dada jinsi ambavyo anaonekana. Sasa watu wamekuja wamezungumza kuhusiana na huyu dada kuonekana kwamba sasa hivi ameamua kudanga, wenyewe wanasema wadada mjini. Bidada huyu Malaika ameamua kudanga sasa hivi, na kama tunavyofahamu ametengeneza kuanzia shepu lake na mpaka muonekano, na ndo maana ukitafuta akaunti yake ya mwanzo kabisa huwezi kuipata, lakini huyu dada alifuta picha zote na ndo akaanza sasa kupakia picha za hivi, na ametengeneza shepu kama unavyoona, hakuwa hivi kabisa Malaika. Kama tuna kumbukumbu nzuri, alikuwa mwanamke mzuri tu kwa sura, lakini kwa shepu alikuwa no. Sasa akaamua sasa ngoja afanye tu hivyo. E bana, katika stories zilizopo ni kwamba huyu dada ni mwanamke kweli mzuri sana kwa muonekano, lakini anahangaika sana. Na ndio maana Ricardo Momo alisema kwamba Malaika alimtafuta akamwambia yeye anachokitaka, anataka nafasi, anataka apewe nafasi sasa hivi, hataki kubanwa banwa, hataki ndoa tena. Kwa hiyo Ricardo Momo ndiye aliachwa kama tumesikiliza vizuri. Na kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui, lakini ukweli ni kwamba huyu dada ni mdada mzuri kwa mwonekano sana, ni mdada mzuri sana, lakini kwa baada ya kujitengeneza na vitu vingine kama vile, ila kwa sasa hivi tumeambiwa kwamba ni mwanamke ambaye ni mdangaji sasa hivi, anadanga, anahangaika na ameamua, kwa sababu mpaka amefika Ricardo Momo mwenyewe anazungumza hadharani kwamba nimeachwa. Malaika aliniambia nataka nafasi, means kwamba hujui mangapi alikuwa anapitia na kwa nini amekubali, ameamua ku give up na kukubali. Na maana ni kweli mwanamke kamwambia kabisa kwamba mimi I don't need you anymore, sikuhitaji tena bwana, na ikawa hivyo, kwa ikabidi akubali. Na huo ndio muonekano wa bidada sasa hivi kama tunavyoona hapa kwenye video, ndio muonekano wa dada huyo hapo sasa hivi, mke huyo alokuwa mke wa Ricardo Momo. Sasa sijajua na watoto na vitu vingine kama vile inakuwaje, lakini tutajua tu mwisho wa siku kwamba wameamua nini na vitu vingine kama vile. Lakini huyu dada sasa hivi ana story nyingi sana mjini kwamba sasa hivi ni mwanamke ambaye anapita mpaka na wapiga picha, na ndio maana ile story ya Esma alisema kabisa kwamba mke wa Ricardo Momo ametembea na MSIZWA. So ina maana hivi vitu vyote vina ukweli na vina uhalisia, na hata zile story kwamba Diamond sijui vitu gani na huyu mke wa Ricardo Momo, yani vitu vingi sana. Lakini ni kweli kwamba mwanamke huyu anahangaika sasa hivi, na hii ni moja pia kati ya story ambayo watu wengi wameanza kuifananisha na wadada wengi wa mjini ambao walikuwaga wanahangaika kipindi hicho kwa namna ambavyo walipotea. Unajua issue is not being cute au kuwa mzuri au kuwa mzuri wa muonekano wa umbo. The issue ni how do you behave. Sasa jana video zake zimevuja baadhi zikimuonyesha kwamba sasa hivi bwana amekuwa wa moto, lakini ni mwanamke fulani hivi ambaye sasa hivi amejitoa ufahamu. Mimi naweza nikasema kajitoa ufahamu kwa sababu just imagine mtu mpaka unaamua unaanza kuvaa uchi, unafanya vitu havieleweki. Sasa si umejitoa ufahamu jamani wewe, au tunasemaje? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye sasa hivi hajali tena, na naweza nikasema ule utu wake kama anataka kuvua mwenyewe, kwa sababu akianza kufanya mambo ambayo sio, ina maana anajivua utu mwenyewe peke yake na havuliwi na watu. Unajua kuna ile watu kukuvua utu wako, wanakusema vibaya, wanakufanyia vitu vya ajabu, lakini yeye kwa sababu anavifanya yeye mwenyewe, basi sisi tunamrudisha tu kule kwamba kila kitu anajifanyia mwenyewe. Hivi vitu vyote anafanya mwenyewe, anavitaka mwenyewe, kwa sababu akijiheshimu, akajipa respect mwenyewe, ina maana haya yote hayawezi kumkuta. Watu watamrespect, watamuheshimu. Sasa sijui mnazungumziaje?
muonekano wa Malaika Cute jana alivyokuwa ameonekana zile video za uchi. Tunasema ni za uchi kwa sababu alikuwa amevalia nguo ya ndani tu peke yake. Sasa hatujajua ni kwa nini ile video ikavuja na ni kwa nini ile video sasa hivi inatembea kwenye mitandao ya kijamii sana. Why, tutaendelea kujua tu, lakini za ndani kabisa ni kwamba Malaika ameonekana akiwa ana date na anahangaika na watoto wadogo, lakini mpaka mpiga picha. Na sasa hapa inatufanya sisi tuanze kujumlisha matukio, tunaanza ku okay, maybe ndio maana alisemaga vile Esma, ndio maana alisemaga hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa sisi tunajumlisha sisi matukio kulingana na vile tunavyoona tabia, vitu vinavyoendelea na vitu vingine vingi, yani ambavyo vinaendelea ndivyo vinatufanya sisi tuanze kuconnect dots. Tunaunganisha zetu matukio, tunasema okay, that's why, okay, that's why, na vitu vingine kama vile. Huyu ni mtoto wa Singida bwana, mtoto wa Singidani kama mnavyomuona mwenyewe, ameamua liwalo na liwe bwana. Maisha ndo haya haya ya kwanza, ukiangalia mna mengine ndio haya tu, huwezi jua kesho wala nini. Kwa hiyo ameamua zake tu, kama vipi, kama liwalo na liwe. Ameamua zake kuhangaika tu na kudanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone, maana ana focus sasa hivi kwenye pesa. Na posti yake ya mwisho nilikusogezea nikakwambia amesema ya kwamba mwanaume ambaye hana pesa ndo huwa anaona kila mwanamke mzuri ni malaya. Lakini kama unayo pesa huwezi ukaona hivyo, utaelewa tu kwamba ni mzuri lakini anataka kuhudumiwa. Lakini kama una pesa utaanza kumsema na kufikiri ni malaya kwa sababu atakuwa anataka vitu vizuri. Lakini deep down unakuta huyo mwanamke wala sio malaya, ni kwamba tu anataka zake jamani vitu vizuri, anataka kuhudumiwa, anataka apendeze. Sasa yeye akiwa anataka vile vitu unahisi kama ni malaya anahangaika, lakini ukweli ni kwamba hauna pesa. Ndivyo ambavyo alisema huyu dada. Kwa hiyo this time around amejua thamani yake, tunaweza tukasema. Na sasa sijajua ameijua sasa hivi badala ya kuachana na Ricardo Momo au alikuwa anaijua toka awali. Amenoga, mimi naweza nikasema ameamua kupendeza. Watu wanalaumu sana, wanasema jamani, sema hivi vitu vya Uturuki hivi sijui vimetokeaga wapi. Yaani watu wanazungumza sana, wanajaji sana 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 sana. Lakini ndivyo ambavyo tumeona. Mimi nataka nimkumbushe tu huyu bidada ya kwamba muonekano wake hata Wema Sepetu alishawahi kuwa nao. Tena Wema Sepetu alinoga zaidi yake. Kijumlisha na uzuri wake ndio kabisa, lakini at the end of the day kilichokuja kumtokea ndivyo hivyo. Basi akawa kawaida tu, na mpaka sasa hivi tunajua kwamba ni wa kawaida. Lakini nimkumbushe tu kwamba kuna walokujaga ambao walikuwa na muonekano kama wake tu, wengi tu, na sio mmoja wala wawili. Kikubwa tu ahakikishe kwamba hapati trending, ila anapata na branding. Endelea kutufuatilia na kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia comment yako ni ya muhimu. Je, wewe umepata fursa ya kuiona ile video au uko kama wengine? Bye bye.